717 103.
Pesa jina.
Joyce Nyamira.
Mazee, vile nimeingia hapo kwa gate, huyu mtoi nimeona body language yake, ako na trauma. Akiona mwanaume anashtuka, anadhani anataka kupigwa. Huyu nikienda kumchukua naye anaangalia. So unataka pia tusaidie huyu mama, tumfungulie biashara kama kawaida tu, tumgetie place ya kuishi, either tumrentie nyumba hata for one year ndio ajisimamishe, ama ile pesa itatumwa tuamue tumjengee nyumba venye Mungu atapanga. Na huyu Sara, huyu pia tusimsahau, huyu ndiye amemchukua akamweka, si ndio? Na watu hii pia watani therapy. Sema hello, sema hi, naitwa nani? Team Sisi kwa Sisi.
Ilikuwa
Enda. Ambia Wakenya, wewe ni nani?
Mimi ni mama yake Chris.
Ya, manake Chris ndio mtu mkubwa.
Eh?
Wewe ni mama Chris.
Eh.
Na kwa nini yule anasema ni mama Chris?
Ni sister yangu. Mimi sikukuwa najiweza.
Ambia Wakenya.
Eh, sikukuwa najiweza. Nilichukua mtoto nikapea sister yangu afanye kuishi naye juu sikuwa najiweza.
Kuja uambie sasa yako. Yes, Eric Omondi here. I posted a story about Joyce and her two children, which we saw all on social media. Wanaitwa Chris, yeah? But when I was driving back to Nairobi, kuna watu wamenitumia malink za huyu mtoto akiwa kwa video. Hiyo video inaonyesha. Kuna video hapo kwa YouTube. So immediately niliona ni kama kuna story I connect. That's why I came back here kufanya due diligence. So nafika hapa naambiwa huyu mtoto si mtoto wa Joyce. Huyu mtoto ni mtoto wa huyu. Unaitwa nani?
Jessica Ambani Orembe.
Nani huyu ni mtoto wako?
Eh.
I got DCI before I came back here, I called DCI Kileleshwa and I sent an officer here. He's here. Sasa na hiyo simu. Hii simu kuna pesa ngapi sasa hivi?
Aliniambia hii siwezi ingia.
Haiwezi ingia. So ni kama 1 million. Roughly, si ndio? Uliweka pesa ngapi kwa insurance? Uliweka 400, si ndio? Ukaniambia bado kuna 400 imeingia. So it's roughly 900 kama 1 million. Hii simu napea DCI. Hii simu nimepea DCI. Kwa hiyo huyu sister,
Eh.
wewe kwenu ni wapi?
Mimi.
Unaona, huyu si sister yako.
Kwa hiyo ulituambia ni Kisii.
Huyu ni Kisii. Tutaenda Kileleshwa, sio Kileleshwa, Kitengela police station, utalala huko.
Nyamaza.
Anashtuka.
Si unaona vile umemchukua hataki.
Hata ule amekimbia.
Ameniambia
This is Chris. Chris ako
6 years.
6 years. And this is
1 year, 5 months.
anaitwa
Brian.
Brian.
Sasa shida unajua ilianza kama huyu mtoto. Si unaona vile hapo.
Mbele yangu au shida yake ni
Kushikanisha ya kufanya vitu opposite.
okay.
Sasa ikawa tunakaa. Hata akiwa mdogo kuna wakati nilienda kuosha vitu nje nikamwacha, akachomeka mguu. Ndio
Hebu nione baba akachomeka hapa.
akachomeka. Nikakaa.
Hapa alikuwa how old?
Hello watu, mko aje? Na matumaini ya kwamba kila mmoja ako salama, buheri wa afya. Mimi pia niko salama, niko buheri wa afya na sina mambo, lakini niko na mambo. That's my slogan. We watu wangu, hey, Eric amepatikana. Eric Omondi this round amefanya nini? Amepatikana. Eric Omondi ako na ile Sisi kwa Sisi initiative ambayo ukiwa na shida ana chip in ama ana come in afanye nini? Asaidie. So kukakuwa na video ikaenda viral. Mwanamke mwingine alikuwa anafukuzwa na bwanake akiambiwa ya kwamba kwenda zako, sikutaki, sikutaki. Unaona? Sasa alipokuwa anaambiwa sikutaki, sikutaki, watu wakaona, wengine wakachukua video. Guys, kuna reflection ndio naona ya mwangaza. Yeah, so watu wengine wakachukua video wakarusha kwa mtandao as usual guys. Kitu kikifanyika watu huchukua nini?
Video na kurusha mtandaoni. Yeah, so video ikarushwa mtandaoni, kurushwa mtandaoni, Eric Omondi akaiona. Ah, hii nini yangu iko na nini jameni? Inanitoa timing hapa. Yeah, akaiona akaenda na chama chake cha Sisi kwa Sisi. Unaona? So alipoenda na chama chake cha Sisi kwa Sisi, watu wangu, akakutana na huyo mama, akaongea naye vizuri. Kulikuwa na mtoto mlemavu hapo, yani si mlemavu wa vile, lakini mlemavu kiasi. Akaongea na yule mama, akamaliza kuongea naye, akaanza kuambia watu as usual guys, si mnajua venye sisi huwa tunafanya. Kwa hiyo mnaonaje? Huyu mama tumchangie kama kawaida, kama hiyo pesa itapatikana nyingi, hata kumjengea tumjengee na tumwangalie chenye atafanya ili alee hawa watoto. Watu si wakaja, sisi kwa sisi ni Sisi kwa Sisi initiative. Yeah, so Eric akaongea naye vizuri. Kawaida yake ni kuchukua wale watoto akae nao, akachukua wale watoto akaanza kukaa nao, as in kuwabembeleza, yani ile kuonyesha humanity. You guys, you know. Kuna mtu akarushia ka video nani? Eric. Akamwambia huyo mtoto mwenye namuona hapo na huyo mama si mtoto wake, na huyo mtoto hajaonekana kwa internet siku moja, ama ndio hiyo first time ameonekana onekana kwa internet. Kwa hiyo huyo mtoto si wa huyo mama. Eric akashtuka, si wa huyu mama ni wa nani? Na huyu mama aliniambia kuna watoto wawili, huyu ndio wa kwanza na huyu ndio wa pili mwenye amemshikilia. Kumbe wadau, ilikuwa ni deal. So Eric akatoka hapo na pilikapilika zake humu na humu humu na humu, akakutana na mama mtoto sasa, ni kama alidirectiwa kutana na mama mtoto, akamuuliza hiyo maswali, akasema yule mtoto ni wa kwangu. Akauliza inakuwaje yule mtoto anakaa na yule mama na yule mama pia amesema mtoto ni wake. Hebu kuja. Akamchukua yule mama, wakaita DCI, akafika hapo. Simu sasa hiyo watu wamechanga mpaka imefika milioni na kitu. Akaenda akawauliza ni nini kinaendelea hapa? Wewe unaitwa nani? Naitwa so and so. Wewe unaitwa nani? Naitwa so and so. Ah, watoto wawili ni wako. Sasa venye huyo mama mtoto amefika, huyo mama mtoto huyo kijana anakaa kama disabled, yule akaanza kusema si wake, ni huyo mama. Mama akasema huyu mtoto ni wangu. Kwa nini? Huyu ni sistangu. Sistake wapi na ni Mkisii sijui na mkabila gani? Nilishindwa na kulea mimi, ndio nikaona nichukue mtoto nipatie sistangu akae naye. We Eric akakuja juu sasa, akasema mtaniambia vizuri, kama hamniambii vizuri sasa hivi naita polisi. Sasa jamani, njaa imetukumba watu hadi tunatengeneza madili ya kukula watu online initiative. Wakatengeneza dili, wakapatia ule baba sijui pesa ngapi ili afanye hivyo. Maana ni get yule baba naye hakuchelewesha wala hakusita, amepatiwa job akaifanya vizuri sana. My people, job ilifanywa vipoa sana, kwamba unifukuze mimi na hawa watoto na huyu mtoto mmoja ni disabled, so tushindwe kwa kuenda. Eric akiona hii video ata chip in akuja atusaidie, kwa sababu kuna ile initiative ya Sisi kwa Sisi. Sasa huyo baba akalipwa pesa yake akafanya hivyo. Sasa wakati waliulizwa in deep kwamba waeleze ukweli ama wakalale cell, ndo huyo mama akasema ilibidi wafanye hivyo kwa sababu walikuwa wana go through a lot na ikawa hawana otherwise ikawa ni kufanya nini? Kufanya hivyo. Kaambiwa sasa simu nipatie, simu ikapeanwa kwa DCI, wakachukuliwa wakaenda kwa police custody. Sasa sijui kesi imefika wapi mpaka sasa, lakini bado tunafuatilia sisi kama wadaku, at least tuwaletee udaku moto moto, udaku badala utafute, na ni mtu very very healthy, badala utafute kitu cha kufanya, unaenda kwa mtandao, kwa internet kuzuzua watu, Kwamba wewe mtoto huyo ni disabled, baba amekufukuza na watoto, huna kwa kwenda, ungepata hata kama ni kaploti upangishiwe, ulipiwe, au ikiwezekana wadau wa internet, Good Samaritans, wakujengee hata nyumba. Like serious? You people, what's wrong with you? Anyway, hizo ndio mambo zinatokea, hata hatushtuki. Mambo zimetokea mingi hii dunia, na Mungu atusamehe kwa uongo zetu. So if you haven't subscribed to this channel, please do so. And for the new one, oh sorry, for the returning subscribers, I mean for those who support this channel, thank you so, so much, and may God bless you for me. And for the new one, you are welcomed. Stay tuned here for more videos. It's a bye for now.